Habari gani?
Sasa
Huyu mwanangu ndugu yangu.
Mashallah.
kabisa mwana na ndugu na tumeaminilea bwana.
Ahlan, assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Hawa ulizi sasa lidini mwanzo.
Kwa nasaba ni ndugu yangu, lakini kwa umri nimemlea mwanangu.
Wa alaikum salam. Oh, mashallah.
Sawa, kwa hivyo ana njia mbili huyu amepitia.
Hata ami kwa kizazi pia.
Hakuona ukiwa amu
Eh?
Hakukumuona, hakumuona.
kumuona sio?
Horohoro hakuwahi kuiona.
Ah, huyu mdogo hakubali.
Mdogo sana huyu.
Kweli?
Mdogo wangu mimi.
Sawa, huyu mdogo.
Akufupi uko live azungumza anza na Asmani ama na Lidini.
Basi azungumza hisia yako inshallah. Studa ashafika, basi Studa akianza ataanza
Oro.
Kwanza kuna dabi kesho.
Ah, mwanzo anza wewe maswali atakuuliza swali gani?
Endeleeni, mimi nikimaliza.
Mimi kwanza ni furaha leo kuwa katika mji huu wa Horohoro. Furaha kwanza ile kukutana na watu wengi mashallah kutoka sehemu mbalimbali, watu wa kutoka maeneo yetu Mombasa, Kenya, watu wa kutoka Tanga, watu wa kutoka Tanzania mashallah. Hilo tu limenifurahisha sana, mbali na ikram tulioipata kupitia mambo mbalimbali ya furaha. Hisia yako, sisi hisia yetu si mashallah, ndio ile kwa tukimwezesha pale.
Sheikh Athman wewe. Na leo siku ya harusi ya mtoto wake pia. Amwezesha mtoto wake pia.
Sisi tumegusia hisia zetu, labda yeye hisia yake kwa sisi, yani kuwatembelea ni gani?
Sasa yeye atupe tarehe ya maulidi hapa tunajua miaka mingapi watu wa taasisi hapa.
Mimi hisia yangu kwanza ni furaha,
Naam.
Tayeb.
Naam.
furaha kubwa kwa ujaji wa wenu kuja hapa.
Kila
Alhamdulillah, tumepata leo, tumejumuika kwa nguvu zaidi, kwa sababu liingia vitu vili kwa wakati mmoja. Tulijumuisha harusi pamoja na maulid, na inshallah hili litakuwa sio mwanzo. Tumeazimia harusi zetu za familia yote, tutafunga nikaha kwenye wakati wa maulidi inshallah.
Mabruk.
Nimeanza mimi inshallah na wengine wote watafuata.
Wengine Tayeb, tayeb.
Maulidi haya ya Horohoro ni yangapi kuanzia anza?
Haya takriban karibu miaka 33, 34.
miaka 34.
Mashallah.
Alidini Baskuti hapa atatuambia habari zote.
Naam. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumefurahi. Maulidi walikuwa wakisema ni miaka 33 sasa kutoka yaanze, alhamdulillah, na kila mwaka ya grow, kila mwaka idadi ya watu yaongezeka, alhamdulillah.
Na wewe kuanzia uje hapo umekuja maulidi mangapi?
Mimi sikumbuki, lakini kama 10 kama 12 hivi.
Mashallah.
Alhamdulillah, ukija hapa wasikia raha, kumsifu Mtume, alhamdulillah.
Simu yake mamake Jamalul Baba Baskuti.
Mambo mengi.
Oh, mashallah.
Naam, alhamdulillah, tumeshukuru pia.
Shukran.
Mwenyezi Mungu ambariki mwenyewe Tawakal Twaha, amwengeshe, ampe afya mzuri.
Najua Batistuta tukikupa maiki utaanza kuelezea masala ya mambo ya bole,
Siku ya maulidi leo hataki boli leo.
Nitawapa story ya hii maulidi kisha nitawapa
lakini nina imani nyanja zote wacheze.
zote lazima. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya maulidi zaidi ya miaka 35. Hapa mimi nilikuwa ni dereva nikiendesha magari ya KG yale ya poti. Nilipokuja hapa mimi mwanzo msikiti mdogo kabla tu haja ujenga ule msikiti ulikuwa mdogo kabisa. Na ikaja hapa na magari. Sasa nikasema hata nende msikitini nikaswali time ya dhuhuri. Kija nikakuta watu kama 10 wasoma maulidi. Sio wingi, 10 tu. Nikaswali nikasoma maulidi, nikimaliza akapiga mtele, badili ile pesa kwenda hoteli nikaimalizia pale pale. Unaona bana? Sasa nikarudi tena ikaingiana tena kwa mwaka wa pili. Nikija tena mambo yale yale. Naja kuswali nikija naona tena maulidi. Sasa ule mwaka wa kuendelea ndo sasa Twaha akauchukua msikiti, kaujenga kwa mkubwa mashallah. Sasa ilikuwa ni uradi wangu. Mimi sijawahi kukosa kabisa. Nimekosa mwaka jana nilikuwa mgonjwa, nikakosa mwaka juzi. La majuzi nilikuwa na gemu Tanzania ya wazee. Kapita hapa hapa. Alhamdulillah. Kwa hivyo mimi kwanza nashukuru Twaha, Mwenyezi Mungu ampe afya, amfungulie, ampe kila la kheri kuweka jumuiya. Na hapa hapa mimi nilikuwa na Kikwete, hapa hapa nilikuwa na Hassan Mwinyi, nimekaa na Hassan Mwinyi hapa, marehemu rais hapa hapa. Kwa hivyo niliona ni furaha kubwa sana kwa jumuiya ya East Africa nzima huja hapa. Watu wa Zambia, Malawi, wote huja hapa na wote nishakutana nao. Shukrani, nawaambia kuna dabi ya kesho Mimi na Parera Hamburg Vice Fetue, muje Serani Sports Ground Jumapili, muje muangalie ngoma. Mimi kapteni, Parera kapteni, nani mshindi? Salamu alaikum.
Najua utasema ni mazoezi, lakini naona umezidi kuwa kijana.
Sawa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ni furaha kubwa kwa kusherekea mambo mawili, kusherekea Mtume mazazi yake na kusherekea harusi ya mkubwa wetu ndugu yetu Athman. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika salama, na naomba Mwenyezi Mungu watu wote waliotoka kila upande Tanzania, Dar es Salaam, Lamu, Mombasa, Mwenyezi Mungu wote arudishe salama. Na kumsifu Mtume kutaka kweli, sisi si wanachuoni, lakini ameanza kala Allahu inna Allaha wa malaikata yusalluna ala nabii. Sasa kumswalia Mtume ni wajibu, na ukimswalia Mtume mara moja utaswaliwa mara 10. Sasa tudhikirisheni kuswalia na Mtume, na nawatakieni kila la kheri, na tuzidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Maulidi yako lini?
Maulidi yangu walidini atasema lini inshallah.
Naona huko tuko na mashehe mbalimbali. Sheikh Mahfudh, tunaona umfika untoka Amu, umfika Horohoro, umfika kwa sababu ya nini leo?
Ala sana. Mimi bwana sikudanganyi bwana, mimi sikufika hapa kwa sababu ya maulidi, sababu maulidi Lamu ndio yatoka hapo.
Naam.
Mimi nimekuja hapa kwa uwalishi fresh wa Twaha.
Mashallah.
Huyu Twaha ndio amenaathiri sisi mpaka hii gari tumekodisha kwa ndugu yetu Ustadh Awadh.
Naam.
Mfahamu? Twaha ametolea tukalala hoteli.
Mashallah.
Kwa hivyo hatukumjia mtume kama wengine wote nini, hatumjia mtume. Mtume kule Lamu kwa zaidi. Kwanza ndipo alipotoka.
Sayyid.
Sisi hapa tumekuja kwa uwalishi fresh fresh wa Twaha.
Mashallah.
Twaha tabia yake ndio imetuathiri. Mimi tu kuingia jana shekhe, nimemwona Twaha amebeba zile taa na kando amepandisha.
Hata sasa namuona amebeba biriani, sasa ndio na mbele.
Ataka mimi nawajua matajiri wengi, matajiri huamrisha tu. Wata matajiri hawa mashekhe wakubwa huamrisha. Nasikia kule Lamu kulikuwa na shekhe mmoja alimwambia mwanae ondoa haya majiwe hapa. Mama ule mwanae akaondosha mwenyewe, ule mwanae akamwambia kwani hukusoma balagha? Mimi sikwambii wewe ondoa, waambie hawa wanafunzi mahaji ndio waondoe. Mfahamu? Mashekhe kwa mashekhe wa kumbe wao tumia balagha hawafanyi, huandisha wanafunzi ndio wafanye. Toa hapa sitomona yeye ndio wafanya. Enda mbio. Huandaa afanya kila jambo. Kwa hivyo tunawaambia matajiri, ikiwa wanataka kusoma tabia ya tawadhu, waende kwa Twaha wakaisome, wamwangalie Twaha. Si lazima mtu akiwa na senti yani awe yeye huamrisha tu, awe yeye hasemi na watu, aitie hasira ili watu ati wasikukaribie kukuombaomba. Twaha nimejaribu kumsalimia, akisalimia pale hivi sasa anaambia usemaje? Mimi nawajua matajiri wengi, hata mimi kwa salimia hawanikaribii mpaka mimi niwaendee. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjaze kheri Twaha na watoto wake pia wa mfano wake. Wallahi tabia hawa watu wote hawakumjia mtume wala hawakuijia biriani. Biriani huliwa kila pale, waathirika na tabia alionao Twaha. Na Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amfungulie milango ya kheri yeye na walomzunguka na watoto wake pia. Jambo hili liendelee pia na serikali nao imwangalie mtu kama huyu. Huyu huwa ndio sababu pia baraka kuingia katika nchi, kwa sababu ikiwa sifati nabii itapatikana hapa, watu watapatikana kujuana na kufanya mengi, basi mtu kama huyu lazima aangaliwe, iwe kuna mfuko fulani wa kuangaliwa, serikali imsaidie, wasimwatie ili jambo peke yake. Shukran, jazakallah.
Shukran, asante. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu nanyi awabariki nyote inshallah. Asante. Na mimi nazidi kulitilia nguvu hili la watu kuwa na tabia mzuri, kuwa na ucheshi, kutangamana na watu, mambo ya ujeuri, mambo ya hasira, mambo ya kujivunia, hayatotufikisha mahali. Lakini hakuna kitu kizuri baada ya mtu kuishika. Hakuna jambo zuri kama mtu baada ya kuwa ashaisimamisha ibada ya Mwenyezi Mungu ya faradhi, swala, ibada baina yake na Mwenyezi Mungu. Kila siku unasema mimi kama mtu kuamiliana na watu vizuri, yani mtu akikuona tu roho yake yafunguka, afurahi. Kuna watu wako namna hiyo, umekaa barazani, akitokezea tu anza kufurahi. Ikiwa ulikuwa na stress zaondoka. Kuna na watu huwa umekaa na furaha zako, wakitokezea tu tayari roho ya kunjika, Stresi, kwa sababu akifika tu yule atakuja kutuudhi. Kwa hivyo hakuna jambo zuri baada ya sisi kuwa tushakamilisha yale ambayo yamefungamana na Mwenyezi Mungu katika ibadati, muamala, kisha tukawa na muamala mzuri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.